Katika chaneli yetu ya Tiba Mbadala. Leo tunaenda kuzungumzia nini? Tunaenda kuzungumzia tiba ambayo watu wengi inawasumbua. Kuna watu wengi wanakaa na kuhangaika kwenye majumba yao wakisumbuliwa na wachawi, ndoto mbaya na kukabwa na majinamizi. Leo tunaenda kutoa tiba ambayo inaweza ikazuia wachawi, vibwengo na kila aina ya kitu kibaya ambacho kinaweza kikamsababisha mwanadamu asiwe na raha wakati wa usiku. Hapo tunapoona tunaona kuna mtunda hapo. Wengi wanaijua kwa jina la nduwele au ndula. Kwa sisi watu wa pwani tunapenda kuita nduwele au Dar es Salaam. Kwa mikoa mingine sijajua mti huu mnauitaje. Mti huu kama unavyoonyeshwa vile, ina vitunda vidogo vidogo na pia unapenda kuotea mapolini. Wengi wao wakiukuta mti huu wanaukata kabisa, hawajui kama ni tiba nzuri ambayo inaweza ikasababisha wewe ukalala kwa raha. Nduwele ni vitunda vidogo vidogo kama unavyoviona hapo na vichuma. Je, tunafanya nini ili tuweze kutumia nduwele kuweza kujilinda na majanga haya ya kishirikina? Watu wengi wanahangaika sana na janga hili la kishirikina. Chuma nduwele zako kama unavyoziona hapo. Unachuma nduwele zako, unaziandaa, unaziweka kwenye sahani safi. Ukishaziweka nduwele zako, hakikisha umeweka kwenye sahani safi nduwele zako kama unavyoziona. Pia chiweka na uzi mweusi, sio uzi wa aina yoyote, unatakiwa uzi mweusi. Ukishaweka uzi mweusi, unahakikisha umeweka na uzi wako safi kabisa. Ukishamaliza kufanya hicho, pia inatakiwa uweke na sindano ya kutobolea hizo nduwele, na sindano inahitajika kwenye dawa hii kama unavyoona hapo. Sindano hii wengi wanaitumia kushonea viatu. Unaona, inatakiwa nduwele mbichi kama unavyoona hapo, inatakiwa nduwele, sindano inatumika hapo kwa ajili ya kutobolea nduwele. Hakikisha pia kitu cha nne uwe na yai, sio yai zima, inatakiwa yai viza. Yai viza uhakikishe ni yai viza. Yai viza utalijuaje? Yai viza utalijua kwa kuliponda ponda hapo kama unavyoona unavyoliponda na sindano. Liko tofauti na mengine. Pia yai viza ukiliweka kwenye maji lenyewe halizami, linaelea. Hiyo ni yai viza. Unaona. Pia yai viza tulitoboi, hatulipasui, bali tunalitoboa kama unavyoona, tunatoboa kitobo kidogo cha kuweza kuingia sindano. Unaona. Tukishaingiza sindano, unahakikisha kitobo kiwe kidogo cha kuingiza sindano. Cha kufanya unafanya nini? Unachukua nduwele yako kama unavyoona. Ukishachukua nduwele yako unahakikisha sindano unaingiza kwenye yai. Ukishaingiza kwenye yai ndipo unapoingiza kwenye nduwele yako. Unatoboa huku na huku kwenye nduwele. Ukishatoboa huku na huku, unahakikisha kimetoboka upande wa pili. Ukishatoboa upande wa pili, hatua inayofuata unachukua kama unavyoona hapo, unachomeka sindano yako kwenye yai viza. Unakuja kuchukua uzi wako mweusi. Inatakiwa hapo ni uzi mweusi. Unachukua uzi mweusi, unakuwa kama unashona kiatu, unavuta mpaka upande wa pili ili uweze nduwele zote uziunganishe kwenye uzi. Utaivuta kama unavyoona hapo sindano hadi upande wa pili. Uhakikishe nduwele zote zinaenea kwenye kamba. Zikishaenea kwenye kamba, hiyo itakuwa tiba nzuri sana ya kusumbuliwa na wachawi, majinamizi na kila aina ya vibwengo vinavyokusumbua usiku. Kuota ndoto mbaya, upo kwenye makaburi, hiyo ni komesha kabisa. Kama unavyoona hapo, unachomeka kwenye yai viza, unachukua nduwele yako, unatoboa mpaka upande wa pili. Ukishatoboa mpaka upande wa pili, unaunganisha uzi wako mweusi. Unaona, unahakikisha nduwele zote umeunganisha kwenye uzi wako kama unavyoona kwenye chaneli yetu. Unaona, kisha unganisha zote, Hiyo ni tiba ambayo itazuia kuota ndoto mbaya. Unaunganisha kama unavyoona, unahakikisha unaunganisha zote, unahakikisha unaunganisha nduele zote kama unavyoona video yetu hapo kwenye chaneli yetu ya YouTube. Kisha unganisha nduele zote, TV yetu kama inavyoonyesha hapo, nduele zote zimeunganishwa kwenye uzi mweusi. Unatengeneza vizuri, unaona. Ukishamaliza kutengeneza vizuri nduele zako, unaunganisha vizuri kabisa. Hizo ni nduele ziko kwenye uzi, ni nduele zipo kwenye uzi. Unazichukua kama zilivyo, unazichukua kama zilivyo, unahakikisha zote zimekaa kwenye uzi, unahakikisha zote zimekaa kwenye uzi, nduele zote unahakikisha zimekaa kwenye uzi. Hiyo itakusaidia kuzuia majinamizi, vibwengo, wachawi wanaokuchezea usiku. Utalala salama kabisa na utakuja kuhadisia kwenye chaneli yetu hii. Utalala salama kabisa. Unahakikisha unachukua hilo yai ulilotoboa kwenye sindano. Ukishachukua hilo yai, unachukua na nduele zako, unaenda kuchimba pembeni ya nyumba yako, kwenye ukuta wa nyumba yako au kwenye fence ya nyumba yako. Kama una fence, kwenye mpaka wa nyumba yako, sehemu yoyote, unachimba shimo refu la kiasi. Kisha chimba shimo refu la kiasi, unazichukua, unahakikisha shimo linakuwa refu kidogo kiasi ya kwamba unaweza ukaingiza kiganja. Unachukua nduele zako zile pamoja na yai, unazifukia kwa pamoja, unazifukia kwa pamoja. Hapo hakuna mchawi atakayepita kwenye nyumba yako. Hutaota tena ndoto mbaya, kukabwa na majinamizi na vibwengo. Utalala salama salamini kabisa. Ukishamaliza kufukia, unahakikisha unafukia pembeni ya nyumba yako au kwenye ukuta kama unavyoona. Asanteni kwa kufuatilia chaneli yetu, msisahau kusubscribe, kulike. Asanteni sana.